Coach, hongera na pole pia kwa mchezo.
Tumekubali hongera na tumeshachukua pole.
Leo imekuwa ni mwendelezo wa yale ambayo imekuwa yakitokea kwenye uwanja wa CCM Jamhuri tangu mmeenda kucheza mchezo wa away dhidi ya Hausung mlivyopata ushindi. Mwendelezo wa kutokuwa na matokeo mazuri. Hii inatoa tafsiri gani kwako wewe kama mwalimu?
Of course unaporuhusu mechi kilio cha kwanza kwa mwalimu na machungu zaidi kwa mwalimu. Lakini mmekuwa mashahidi wazuri wa mchezo wa leo. Toka dakika kwanza tume maintain mpira, tumecheza kadri ya uwezo wetu. Basi tumejichanganya mwishoni kwenye counter attack tumepigwa goli.
Na leo mwalimu, ilionekana umebadilika kabisa katika aina ya uchezaji. Ulionyesha kitu ambacho watu wengi hawakuwahi kukidhani. Inawezekana uliweza kumstudy mpinzani ndio maana ukabadilisha aina ya uchezaji siku hii ya leo.
Hapa unapocheza mechi lazima unaangalia makosa ambayo mechi zilizopita alafu unayafanyia kazi. Leo tumeyafanyia kazi na leo lazima niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza kwenye kiwango kizuri mno. Basi matokeo yametokea, tuseme ya matokeo. Draw ya juzi ilikuwa ni ya kizembe sana, lakini leo kufungwa tumefungwa, lakini timu ime maintain sana mpira na ndio ambacho tumekifanyia kwenye mazoezi. Kwa hiyo tulichokifanyia mazoezi na kilichofanyika leo nimeridhika kwa asilimia kubwa sana.
Na kwa namna ambavyo tunaiona mechi inayofuata ni dhidi ya Stand United ambao pia wamekuwa na matokeo mazuri sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Michezo mitatu mfululizo wanaondoka na alama tatu. Maandalizi yatakuwa vipi kuelekea mchezo huu?
Mimi nikupromise sasa hivi ukitaka burudani njoo sasa hivi Gunners. Ni wa promise tu waandishi wa habari na mtaona sex football inavyochezwa hivi.
Ukitaka burudani
Njoo Gunners utaona. Kama leo watu waliokuja uwanjani wameenjoy. So hata watu wote wamekuwa wameridhika na kilichotokea kwamba ukitaka sasa hivi burudani wewe enjoy hichi na kilichotokea leo nitawa promise mechi itakuwa hivyo hivyo. Yeah.
Na leo tumeona pia ongezeko la mtu kama Omar Kindamba, ameongeza uzoefu, lakini amekuwa na faida gani kwenye muundo ambao umeweza kubadilisha siku hii ya leo?
Mchezaji mzoefu ni mzoefu. Umeona leo Dabi alivyoiunganisha timu, umeona Kindamba alivyokuwa na hapa. Kindamba yuko bado kwenye asilimia 60, hajafika kwenye asilimia yake 100. Kwa hiyo na dirisha linapofunguliwa na kupromise utakuja kuona burudani ya kutosha. Sisi tutaonyesha burudani.
Mwalimu, eneo lako la mwisho hasa katikati, kwa maana ya mshambuliaji wa kati, limeonekana kutokuwa sawa sana. Nafasi zinatengenezwa lakini hazizalishi magoli. Unacheza vizuri nyuma, kiungo cha kujilinda, hata kiungo cha ushambuliaji, lakini eneo la mwisho kabisa, je, ndio eneo ambalo mnaenda kuanza nalo kwenye usajili wa dirisha hili dogo au mna mpango gani?
Kitu cha kwanza tukafanyia kazi mazoezini, kitu cha pili tunakwenda kwenye dirisha dogo. Kwa sababu sasa mwalimu ndio silaha zangu ndio nao ndio hawa. Kwa hiyo lazima niende kwenye kiwanja cha mazoezi niwe na kazi ya ziada. Niangalie mikimbio ya striker, muunganisho wao na midfield, niweze kuona tunafanya, kwa sababu unaona kama unavyoona leo tumebadilisha kabisa aina ya wachezaji wetu wa nini wa timu na tutakachokifanya kwa sasa. Mechi ya mwanzo nilikuwa naweka striker sasa na striker mmoja. Kwa maana nazidi kwenda kwenye viwanja vya mazoezi kufanyia kazi na imani kila mechi zinavyozidi kwenda hali itakaa sawa, huku tukiendelea kulitamani dirisha dogo kwa hali na mali.
Asante sana.
Asante sana.